The Gallery yafahamu yaliyojificha katika dunia.
Je, unafahamu kuna tofauti kati ya Freemason na Illuminati? Basi QTV tukaona tukupe tofauti hiyo, tukujuze kwa undani zaidi. Illuminati ni jina lililopatiwa jamii iliyobuniwa miaka 245 iliyopita. Jamii hiyo ilizua nadharia kwa miaka mingi, huku watu wakidai kwamba ni shirika moja la kisiri ambalo nia yake ni kuteka uongozi wa dunia. Mbali na kuwa chanzo cha mapinduzi makubwa ya dunia na mauaji, lakini Illuminati ni akina nani na je, kweli walidhibiti ulimwengu? Hayo ni maswali ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza. Hiki ndicho tunachokijua kuhusu mojawapo ya jamii za siri zinazovutia zaidi katika historia. Unafahamu? Je, ni wakina nani walianzisha Illuminati? Jamii ya Illuminati ilikuwa jamii ya siri iliyobuniwa nchini Bavaria, kwa sasa ni Ujerumani, ambapo ilikuwepo kuanzia mwaka 1776 hadi mwaka wa 1785, ambapo wanachama wake walikuwa wakijiita wakamilifu. Kundi hilo lilianzishwa na profesa wa sheria Adam Weishaupt. Alitaka kukuza elimu ya fikra ili kupinga uchawi na ushawishi wa kidini katika jamii. Weishaupt alitaka kubadilisha jinsi serikali zilivyoendeshwa barani Ulaya, akiondoa ushawishi wa kidini katika serikali na kuwapatia walimwengu mwongozo mpya. Inaaminika kwamba mkutano wa kwanza wa Illuminati huko Bavaria ulifanyika katika msitu karibu na Ingolstadt mwezi Mei tarehe mosi mwaka 1776. Wakati huo watu watano walianzisha sheria ambazo zingetawala siri ya utawala wa Illuminati. Kwa muda sasa, lengo la kundi hilo liliangazia kuhusu kushawishi maamuzi ya kisiasa na kumaliza taasisi kama zile za kifalme na kanisa. Baadhi ya wanachama wa Illuminati walijiunga na kundi la Freemason ili kusajili wanachama wapya, na kulikuwa kuna ishara zao na nembo zao ambazo walikuwa wakizifahamu wenyewe. Ndege moja anajulikana kama Minerva Owl alitumika kuwa nembo yake. Ndege huyo alikuwa mnyama mtakatifu wa mungu wa kike Athens katika hadithi za Ugiriki na katika utamaduni za Kirumi, ndege wa Minerva. Je, Illuminati wanahusiana vipi na Freemason? Basi acha ni kujibu swali ambalo nahisi ulikuwa unajiuliza muda mrefu sana. Masoni ni agizo la kindugu ambalo lilikuwa kutoka kwa vikundi vya waashi wa mawe na wajenzi wa kanisa kuu la zama la kati. Katika nchi zingine haswa Marekani, kihistoria kumekuwa na hisia fulani kuhusu Freemason. Mnamo mwaka 1828, harakati moja ya kisiasa inayojulikana kama chama cha kupambana na Masoni ilianzishwa. Kwa sababu awali Illuminati iliwasajili Freemason, vikundi hivyo viwili mara nyingi vilishukiwa kuwa na uhusiano. Je, unawezaje kujiunga na Illuminati? Kujiunga na Illuminati ilibidi uwe na idhini kamili ya washiriki wengine, umiliki wa mali na uwe na sifa nzuri ndani ya familia yenye sifa. Kwa kuongezea, kulikuwa na mfumo wa ngazi ya juu kwa ushirika wa Illuminati. Baada ya kuingia kama chipukizi, ungehitimu kama Minerva na kisha ukapanda ngazi ya Minerva mkuu. Ingawa muundo huu ulikuwa mgumu zaidi, mtu alihitaji takribani digrii 13 za kuwa mwanachama. Je, Illuminati ilikuwa inatumia matambiko? Illuminati walitumia matambiko, ingawa mengi hayajulikani, na walitumia majina bandia kuweka vitambulisho vya wanachama siri. Walakini, kwa sababu ya nyaraka za siri zilipatikana, inajulikana jinsi chipukizi wa kundi hilo walivyoweza kupanda hadi nyadhifa za juu ndani ya uongozi wa Illuminati. Ilibidi wakusanye ripoti kuhusu vitabu vyote vya umiliki na kuandika orodha ya udhaifu wao na kufanua majina ya maadui waliokuwa nao. Chipukizi hao baadaye waliahidi kuweka maslahi yao na yale ya kibinafsi nyuma na kujitolea kuhudumia jamii hiyo. Naomba nikuulize swali tena. Je, jicho linalotumiwa na Illuminati lina maana gani? Najua huwezi kunijibu.
Basi hacha nikujibu leo. Jicho la majaliwa linajulikana hivyo. Ni ishara inayofanana na jicho ndani ya pembe tatu ambalo linaonekana kwenye makanisa kote ulimwenguni na vile vile kwenye majengo ya Mason na kwenye noti ya sarafu ya dola ya Marekani. Mbali na kuhusishwa na Freemason, pia imehusishwa na Illuminati kama ishara ya udhibiti wa kikundi na kufuatilia ulimwengu. Hata ukiangalia mapiramidi yanakuwa na ishara hizo. Piramidi na jicho linaloona kila kitu ni nembo iliyotumika katika chapa kuu ya Marekani. Nenda kafuatilie na uone, kisha uje uniambie. Ni nembo ya Kikristo, jicho ambalo linaona kila kitu. Limetumika katika picha za kuchorwa kuwakilisha umakini wa Mungu juu ya ubinadamu. Maana yani kwamba Mungu yuko makini, anatutazama kupitia jicho lake. Na hakuna uhusiano rasmi kati ya jicho linaloona yote na Illuminati. Uhusiano uliopo pengine ni kwa sababu ya ukweli kwamba kikundi cha asili kilishirikiana na Mason ambao walitumia picha hiyo kama ishara ya Mungu. Je, wewe unafikiri Illuminati imetawala dunia? Naam. Baadhi ya watu wanaamini kuwa Illuminati inaongoza dunia hii leo, ambapo ni sawa na kusema kuwa wanachama wao ni wameficha siri yao kwa nguvu zote kiasi cha kwamba ni watu wachache sana wanaijua hii. Jinsi wanachama wengi wa Illuminati walivyojiingiza kisiri ndani ya Freemason na wale wa Freemason kujiingiza katika Illuminati. Ni kazi ngumu sana kupima mafanikio ya Illuminati, lakini wanahistoria wengi wanaamini kundi la asili kabisa la Illuminati liliweza kuwa na ushawishi wa kadri. Kufikia mwaka wa 1782 Illuminati ilifikia kuwa na wanachama 600, ikiwemo mabwenyenye wa Kijerumani kama vile Baron Adolf von Knigge ambaye akiwa mwanachama wa zamani wa Freemason alisaidia Illuminati mikakati na kutapakaa kwa jumuiya hiyo. Awali wanafunzi wa Weishaupt walikuwa ndio wanachama pekee wa Illuminati, lakini baadaye madaktari, wanasheria na wanazuoni wakajiunga. Kufikia mwaka wa 1784 kulikuwa na wanachama baina ya 2000 mpaka 3000 wa Illuminati. Baadhi ya vyanzo vinadai kuwa mwandishi maarufu John Wolfgang von Goethe pia alijiunga na Illuminati, japo suala hilo bado lina utata. Mwaka 1784 Karl Theodor, mtawala wa Bavaria, alipiga marufuku uanzishwaji wa chama chochote ambacho hakikutambuliwa kisheria, na mwaka uliofuata akapitisha amri mahususi wa kuzuia Illuminati. Basi kuanzia hapo Illuminati ikapigwa stop. Wakati wa kamata kamata ya washukiwa wa wanachama wa Illuminati walikutwa nyaraka kadhaa ambazo zilikuwa zikipiga chapuo masuala yaliyokuwa yakipigwa vita kama vile kutokuamini katika uwepo wa Mungu, kujiua na namna ya kutoa mimba. Nyaraka hizo zikapigilia msumari imani ya kwamba Illuminati ilikuwa ni jumuiya ya tishio dhidi ya serikali na kanisa. Baadhi ya hapo jumuiya ya Illuminati inaaminika kuwa ilipotea, japo baadhi ya watu wanaamini jumuiya hiyo iliendelea kudumu. Adam Weishaupt hatimaye aliondoshwa katika chuo kikuu cha Ingolstadt baada ya kutimuliwa Bavaria. Aliishi siku zake za mwisho huko Gotha, Thuringia na kufariki dunia mwaka 1930. Unajua kwa nini tangu Illuminati ilivyopigwa marufuku lakini kunabaki kuwa na hadithi nyingi kuhusiana na Illuminati? Naam, ulishawahi kujiuliza kwa nini hadithi za Illuminati imeendelea kuwa maarufu? Toka kipindi ambacho kundi hilo lilipigwa marufuku, imani za uongo kuwahusu zimepata umaarufu sana na kusambaa kama moto wa nyika. Mwaka 1797 padri maarufu kutoka Ufaransa Jesuit Abbe Augustine Barruel alidai kuwa jumuiya za siri kama Illuminati zilichochea mapinduzi ya Ufaransa. Rais wa kwanza wa Marekani George Washington aliandika barua akisema, naamini tishio la Illuminati limekuwa limedhibitiwa. Barua hiyo ilichangia imani ya kuwa kundi hilo bado lilikuwa hai. Baadaye vitabu na hotuba za kulishutumu kundi hilo vilitapakaa, huku rais wa tatu wa Marekani Thomas Jefferson akituhumiwa kimakosa kuwa mwanachama wa kundi hilo. Dhana ya Illuminati kuitawala dunia haikuwahi kuzima na bado ingali inaingizwa katika filamu, kuimbiwa katika muziki. Mwaka 1963 makala iliyoitwa Principia Discordia Ilichapishwa ambayo ilipigia chapuo aina mpya na tofauti ya fikra ambayo ikiitwa Discordianism. Mrengo huu ulikuwa ukipigia chapuo ghasia za kupinga mamlaka na kuaminisha watu nadharia za uongo. Moja ya wafuasi wake wakiwa mwandishi maarufu Robert Anton Wilson. Baadhi ya wafuasi wa Discordianism walituma barua za uongozi kwenye majarida wakidai matukio kama kuuawa kwa rais wa Marekani John F. Kennedy ilikuwa ni kazi ya Illuminati. Wilson baadaye akaandika kitabu pamoja na mwandishi Robert Shea, The Illuminati Trilogy, ambacho kikachochea dhana mpya juu ya uandishi wa vitabu kuhusu kundi hilo, pamoja na kitabu maarufu cha Dan Brown ambacho pia kikazaa filamu ya Angel and Demons. Illuminati pia walihusishwa na kuabudu shetani pamoja na dhana nyingine ambazo ni tofauti kabisa na asili ya kundi hilo la karne ya 18 kutoka Bavaria. Unafahamu New World Order na Illuminati? Ulikuwa unafahamu hivyo? Wale ambao wanaamini katika nadharia ya New World Order wanadai kuwa kuna kundi la watu wenye nguvu ambao wanajaribu kuiongoza dunia. Ukiachana na marais kadhaa wa Marekani, wasanii nyota kadhaa kama vile Beyonce na Jay-Z wamehusishwa kuwa wanachama wa kundi hilo, japo nyota hao wawili wote wamekanusha hilo. Na hii ni QTV na mimi ni Steven Kamil, na hii sio mwisho. Tutaendelea kukuletea siku nyingine kunako majaliwa. Tutaendelea kukuletea historia ya Freemason na uifahamu Freemason kwa undani. Hapa tulikuwa tunataka tuijue tu Illuminati. Utajua watu hao wanahusika vipi na Freemason na vipi hao sio ma Illuminati. Usiache kutufuata kule Instagram kupitia QTV Tanzania, kule YouTube kupitia QTV Tanzania na kule Facebook pia QTV Tanzania. Mimi ni Steven Kamil na hii ni The Gallery ya QTV.
The Gallery yafahamu yaliyojificha katika dunia.